Sasa Bwana Nasoro, umezungumzia sehemu mbalimbali ambazo mnazifikia kwa njia ya kutumia niseme tu boti ambao kama Abdul Shatir alivyosema kwa lugha ya kigeni linaitwa Clipper Race. Sasa katika maeneo hayo yote ambayo mmepita, ni sehemu gani unaweza ukatuambia wasikilizaji wetu wa vipindi vyetu vya American Swahili News na Swahili Villa Online TV mlipata msukosuko au kulikuwa ni sehemu ambayo kama ukienda kulala ukiamka unasema hapa kweli palikuwa pana matatizo? Nasoro, karibu.
Haya, asante sana. Kidogo naomba masahihisho. Clipper Race sio neno la kigeni, ni ndio mashindano, ni brand ya mashindano yalivyo, lakini huu mchezo kwa Kiswahili fasaha ni mchezo wa kutweka, kwa kizungu ni sailing. Ni chombo ambacho ni safari unaoenda kwa kutumia upepo. Kwa kujibu swali lako la pili kwamba changamoto gani unazipata, unajua unapodeal na maumbile natural, kwa hiyo kuna changamoto tofauti. Kwa hivyo tunapata tofauti tofauti tu, lakini nafikiria kidogo nianze kama tuanze za hapa zilitokea recently tu last week. Kwa mfano tumetoka Bermuda wiki iliyopita, hali ya bahari ilikuwa shwari sana. Kufika saa 11 jioni hivi tuko na hali ya hewa inabadilika, tukateremsha tanga, tukapandisha tanga jingine. Matokeo yake tumefika saa 5 usiku ikatokea dharuba, upepo mkali sana ambao kwa Kiswahili unasema ni upepo wa vidonge, lakini kwa lugha ya kigeni unasema guts wind, au dharuba kwa Kiswahili kingine. Kwa hiyo matokeo yake kilichotokezea, tumechana tanga letu na ikanyesha mvua kali sana usiku wa kucha mpaka asubuhi na baridi kali, lakini kufika jua kutoka tu hali ya hewa ikabadilika ikawa nzuri kabisa kama kawaida.
Sasa kama unavyotusikiliza, kama wasikilizaji wetu wanavyotusikiliza katika kipindi hichi cha leo ambapo Abdul Shatir hapo katika studio za Washington DC amekiintroduce, ni kwamba unaelekea ni New Jersey. Hebu nisaishe sasa hivi uko wapi na unaelekea wapi, Nasoro?
Asante bwana. Sasa hivi nipo New York tokea siku 4 zilizopita, na leo tutajiandaa kwa safari ya kesho. Tuna cross Atlantic Ocean kwa kuelekea Ireland, North Ireland, ambayo Atlantic Ocean ni bahari moja ngumu inayoeleweka kwa ina vishindo vya upepo na dharuba kali, lakini tumejiandaa na hizi boti zimedesainiwa kwa kukutana na changamoto kama hizo. Kwa hiyo ni jambo la kawaida tu.
DMV, DMV,